Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Elkiding'a wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo limetokea tukio la watu wawili kujeruhiwa, mtu wa kwanza akiwa anafahamika kwa jina la Samaito Lebilali kukatwa viganja viwili vya mkono wake pamoja na kujeruhiwa sehemu ya mguu, huku mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Babu Meijo akiumizwa sehemu za mikono yake ikiwemo kuumizwa kwenye kidole pamoja na mkono wake, huku chanzo kikiwa ya kwamba watu hao walienda katika msitu wa Narok baada ya kusikia kelele ambazo zinadaiwa ya kwamba kuna mwanamke aliyekuwa akikata majani na kuna mtu ambaye hajafahamika ambaye alikuwa akitaka kumbaka mama huyo. Kwa mujibu wa maelezo ya babu ambaye tumezungumza naye, anasema kwamba alifika katika eneo la tukio akitaka kumwokoa mama huyo ili asibakwe na mtu huyo asiyejulikana, lakini wakati wakiwa wanapambana, mtu huyo baadaye aliweza kuchukua panga na kuanza kuwajeruhi watu hao wawili. Mtu huyo ambaye anaitwa Samaito ambaye amekatwa mikono yake miwili sasa hivi amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru akiendelea na matibabu.
Piga kelele, wakapiga kelele mpaka wakanitaja jina langu. Nikasema jamani, hebu ngoja niende huku kwa sababu mama atakuwa ananijua kwamba niko huku shambani, kwa sababu mimi ni mlinzi nalindaga mangedere. Nikashuka sasa, nikafika hapo barabarani. Kufika hapo barabarani nikakuta yule mama ambaye anapiga ukunga, akaniambia ni mwenzangu alifutwa huko kichakani. Kufika pale kwenye ile kichaka nikakuta yule kuna kijana mwingine ambaye ameshafika pale ambaye alikuwa anataka kumwamua naye yule mama. Yule gaidi ameshamnyang'anya yule kijana ile silaha yake,
Silaha gani?
panga. Ndio ile panga sasa ndio akanikata nayo. Alikuwa ananikata kichwa, nikakinga na ile fimbo. Ile fimbo ikakatika. Ndio sasa nikataka kukimbia, akanikata mguu nikaanguka. Ndio sasa akaendelea kunishambulia kichwa. Akitaka kunikata kichwa na kinga na mkono, mkono ikadondoka chini. Nikakinga na huu mkono mwingine, na hiyo hiyo ikakatwa mpaka ikaning'inia kidogo. Wale watu walikuwa wawili, lakini mmoja aliweza kukimbia. Akamwacha yule mmoja sasa ambaye aliweza kuwa na silaha ambaye ndiye ametujeruhi.
Na huyo mama ulimkuta kwenye mazingira gani? Alikuwa amevuliwa nguo ama alikuwa katika hali gani?
Nilipofika pale kichakani nilimkuta yule mama nguo zake hapo chini. Ndio sasa nikamkuta yule guide anang'ang'ana na yule kijana mwenzangu ambao naye aliweza kufika pale ambapo alikuwa anamwamua yule mama. Ndio yule guide akaweza kumnyang'anya yule kijana ile panga ambayo yeye alikuwa na panga. Ndio sasa akachukua ile panga akaanza kutujeruhi na ile panga yule kijana.
Wamama walikuwa wangapi?
Wale wamama walikuwa wawili na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja wa kike. Okay. Na wao walikuwa wameenda kufanya nini?
Wao walikuwa wanaenda kuchukua kuni kule Temi wanapovuna magogo.
Kazi yako unajishughulisha na nini? Na
Mimi huwaga ni mkulima na kulinda mangedere wasile mashamba.
kwa hiyo eneo hilo wewe ulikuwa unalinda mashamba ya
Nilikuwa nalinda mashamba yangu na ya watu wengine, matajiri wengine.
Pengine umeweza kuwafahamu hao watu?
Sijaweza kuwafahamu, labda kuwamaki tu sura.
Una watoto wangapi?
Mimi niko na watoto wanne.
Wanne.
Mke wangu ni mzazi hana hata wiki.
Okay, pole sana.
Asante.
Ungetamani serikali ikusaidie nini?
Watakapoweza tu kunisaidia. Kwa Watanzania ambapo wameweza kuguswa na hili tokeo ambapo limenitokea, wenye uwezo waweze tu kunisaidia, na namba yangu ya simu ni 07 67 69 22 43. Inatoka jina la Nganashe Laiza kwa sababu ni mke wangu amenisajilia line.
Kwa jina naitwa Babu Meijo, mkazi wa Kioga. Jana majira ya saa 6:30 nilikuwa ndani ya forest kidogo, nikiwa kwenye shughuli ya majani kidogo, nikasikia kilio, mara nikaamua kukimbia sehemu ya kilio ile. Karibu nafika kwenye sehemu ya kilio, mama moja kati ya wale Akaniambia njoo kimbia, kuna mtu anauawa. Nikatoka tena kama hatua 5 ndio nikafika sehemu ya tukio. Kufika pale kakuta yule jamaa amenyanyua nguo za yule mama na kuweza kushika koromeo. Na mimi pia nikampiga yule jamaa, akaweza kumwachia yule mama. Yule mama alipoamka hakuweza hata kupiga yowe kwa sababu tayari alikuwa ameshazidiwa. Mimi nikapambana na yule jamaa mpaka mwenzangu Samaito alipokuja, naye aliweza kumpiga piga kidogo na kuweza kuniambia kwamba huyu ni kumfunga mikono alafu tumshushe sehemu husika. Sasa ile naweka panga chini, huyu mhalifu akawa ametuwai, akaweza kuchukua ile panga na kunijeruhi mimi nikitaka kuokoa ile panga asitoe nao madhara, na alifanikiwa kutujeruhi sisi wawili, babu na Samaito. Ila nilichoona mimi mwenyewe alikuwa ameshikwa koromeo, na ndio maana nikachukua jukumu la kumpiga yule jamaa na kuweza kumwachia yule mama.
Nyie mlijuaje kwamba anabakwa?
Sasa mtu ameshalazwa chini na kushikwa koromeo, yule atakuwa anafanya kitendo cha uhalifu, na huyo mtu ambaye alifanya hivyo hatumjui. Na ndio tu jamaa baada ya kuumizwa kaja tukapata usafiri wa pikipiki, tukamshusha mpaka barabarani, tafutwa gari, tukaenda mpaka polisi, kaandika maelezo pale, tukaambiwa tuje Mount Meru, tukaja tukahudumiwa. Mimi mwenyewe nikawa nimemwacha mwenzangu kule kwa sababu alikuwa amejeruhiwa. Jeruhiwa mikono, katwa mkono mmoja ilikuwa imening'inia na akakatwa mguu sehemu ya goti. Na huyo ndugu yangu Samaito alikatwa mikono akiwa anataka kumwokoa yule mama aliyekuwa anataka kumbaka. Kwa serikali naomba itusaidie sana, kwa sababu kumeshakuwa na vitendo vya unyama. Tunaomba serikali itusaidie. Kata Ilkiding'a.
Majina yangu naitwa Thomas Loilaiza. Mimi ni mkazi wa hapa Kioga. Kilichotokea jana kwenye majira ya saa 6 kama sikosei, ilitokea kama kuna mama walikuwa wameenda msituni wakawa wamevamiwa na watu ambao hawajajulikana mpaka muda huu, ambao walitaka kumnyonga mama mmoja. Ikawa ametokea mama mwingine ambaye alikuwa anapiga yowe kuomba msaada, na ndivyo tulivyosikia kwamba kuna watu, kuna kijana alijitokeza mara kwanza kuja kuwasaidia, lakini wakati yule kijana anasaidia, yule mama mwingine aliyekuwa anapiga yowe akawa sasa amekimbia tena kuendelea kuomba msaada. Ndivyo alitokea baba mwingine ambao alikuja kusaidiana na yule kupambana na yule mtu, lakini baadaye yule mtu aliweza kuwajeruhi na kukimbia. Hapana, sio hapa kijijini. Hapana, hatujajua ni mtu kutoka wapi, lakini sio mwenyeji wa hapa kijijini kwetu. Kiukweli tulipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi tokea ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha, kwa sababu tunaitegemea kwa asilimia kubwa kwenda kutafuta kuni, wamama kwenda kutafuta kuni huko, na hata pia sisi tunaenda kutafuta majani ya ng'ombe. Kwa hiyo tulipokea kwa masikitiko, kwa sababu tutakuwa tunaogopa hata wamama zetu kwenda kutafuta majani katika maeneo haya. Mimi ninachoshauri serikali ni kwamba tu atuwekee ulinzi imara katika forest yetu, kwa sababu ingekuwa kuna ulinzi ambao ni wa kukamilika, haya asingekuwa yanatokea, kwa sababu watu ambao wangekuwa wanaingia ambao hawajulikani, sasa hivi wangeweza kutatuliwa hayo matatizo na wangeweza kuhojiwa wale watu ambao hawajulikani. Wao wanadaiwa kwamba yule mtu ni mtu ambaye alikuaga jela lakini amepata msamaha, kwa hiyo alivyotoka hakwenda nyumbani kwao, akawa anafanya haya matukio. Wanahisiwa tu kwa sababu ingekuwa anafahamika si angesha kamatwa au angesharipotiwa polisi. Ni kwamba tu watu wanahisi hivyo. Kwa maelezo kiukweli kwenye muda wa saa 6 saa kamili, lakini walikuwa wanasema kwenye muda wa saa 6, lakini mchana ndio. Maana mimi nilivyoipata hiyo taarifa na mimi pia nilienda, lakini sijaenda msituni, lakini nimeenda pale Mount Meru, niliwakuta kweli wale watu waliojeruhiwa pale hospitali na wale wamama. Lakini walikuwa wanasema kwamba walikutwa yule mtu wa kwanza aliyefika sehemu ya tukio, walisema alimkuta yule mama akiwa ameshikwa shingo ananyongwa.